Mchezo ulikuwa wa kibabe kidogo, mchezo ulikuwa wa kifundi. Kwa hiyo kwa matokeo haya nadhani ilipaswa kupata matokeo haya kwa mchezo wa leo. Mimi nadhani tulikuwa tuko vizuri tu muda wote, isipokuwa kwamba tulikuwa tunachezaje kipindi kile na baadaye tulichezaje, kwa sababu mpira unajua unapoanza dakika ya kwanza mnakuja na plani yenu, baadaye ile plani inaweza kubadilika mara tatu, kwamba sasa hivi tunatafuta nini. Tulikuwa na plani yetu ya kwanza tuweze kupata sisi hizo pointi tatu, wakatutangulia. Kwa hivyo tutangulia sisi tukabadilika sasa kuona kwamba haiwezekani mechi kama zika hivi, lazima tupate hiyo pointi moja au tupate ushindi zaidi. Na ndio maana tulifunguka, kaona kama vile watu wameongezwa pumzi, lakini watu walikuwa sawa sawa toka dakika ya kwanza.
Sikuja kuzuia wala sikuja kutafuta pointi moja, nilikuja away kushinda. So fair players, game nzuri ilikuwa, tumetangulia sisi, kosa moja, defense kidogo ilipanguka, wamerejesha bao 1-1, fair players. Result za mpira tumezipata na watu wameenjoy, wameona mpira mzuri. So nafikiria ni fair players, iko sawa. Na mimi vile vile nitasema nimeridhika kwa kuwa nimepata japo moja. Nafikiria nimefika 38, sijafika 40. So lengo langu lilikuwa nitimie 40. Ningetimia 40 leo ningekuwa na furaha sana. Lakini kuna kitu ningefanya hapa uwanjani. So haikuwa siku yangu. Nimeridhika na pointi moja, angalau ugenini nimepata moja. Kwa sababu ukiangalia leo sikutaka kuwa press KMC chini. Nilitaka wacheze chini, wahisi wanacheza mpira. Lakini wakifika kuna maeneo wanakuwa wanashindwa kufanya kazi yao. So yale maeneo kiukweli nikiwin position vijana wangu walikuwa kidogo wazito kwa attack kwa haraka. Lakini nafikiria second half nilitengeza, niliona kidogo tule ya tempo ilikuwa kubwa zaidi. Na Majogoro yeye tukiwin position anakuwa sio kazi yake kwa attack, always anakuwa yeye behind. Namba 8 wangu anakuwa na attack kwa nguvu, tuna attack kama watu watano sisi. Lakini leo haikuwa vizuri, ndio maana sikupata result nilizozihitaji. Lakini nitawaambia vijana wangu wamepambana, sababu KMC timu nzuri. Timu nzuri, na kupata result hizi kwa wao nyumbani kwao, nafikiria vijana wangu wamejitahidi sana. Sababu game ya saa 8 ni ngumu. Kuna watu katika pitch walikuwa wameshaanza kuchoka. Kwa maana hiyo lazima nitengeze mazingira. Hata sababu ukiangalia nimetoa defense, nimeingiza defense full back, nimemtoa mchezaji alikuwa na attack sana, nimemuingiza mchezaji alikuwa anakimbia sana, sababu ili ucheze uweze kukimbia. Sasa ameshachoka, ibidi nimtoe mchezaji alikuwa hodari zaidi kwenye kukimbia na mpira. Nimemuingiza mchezaji alikuwa na hold mpira na kupiga pasi. Maka lazima itakuwa mimi niko nyuma ya mpira zaidi, ndio maana wao kidogo wakapata nguvu ya dakika kama 7, 8, 10 za mwisho. Wameonekana wao kama wamekuwa na confidence zaidi. Ole wewe ukiangalia vile vile wanacheza nyumbani, maka vile vile kuna kitu extra kwa wao. So far kwangu mimi vijana wangu wamepambana na nimeridhika na mechi mbili kupata pointi 4, nafikiria kwangu mimi niko sawa. Nafikiria Mtibwa ni timu kubwa sana. Mtibwa nilivyokuwa naiangalia nje na ndani ni tofauti. So na plan kubwa na Mtibwa, kubwa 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 sana kuhakikisha mpira wa Tanzania unakuwa kupitia Mtibwa. Sababu Mtibwa ni chuo kabisa. Kwangu mimi nimefurahi sehemu niliyokuwepo ni sahihi. Kwa sababu niko kazini na nina mkataba, so mwenye nguvu akiniondoa mimi naondoka, mimi professional nafanya kazi.